Conservative wa Ujerumani wameshinda uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili. Kama alivyosisitiza Rais wa Marekani Donald Trump kuwa kuna haja ya kumaliza vita nchini Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kujiuzuru ili kutoa nafasi kwa upatikanaji wa amani. Kukuletea matangazo ya Duniani Leo, mimi hapa ni Mary Mgawe na tutakuwa sote kwa dakika 30 za kipindi hiki. Wakati huu tunaanza na taarifa kwamba wa Conservative wa Ujerumani wameshinda uchaguzi mkuu uliofanyika jana Jumapili, lakini kura zilizogawanyika zilikipa chama cha mrengo wa kulia Mbadala wa Ujerumani kuwa na matokeo bora katika nafasi ya pili. Shirika la utangazaji la taifa ZDF lilibashiri kwamba vyama viwili vya muungano vya Christian Democratic Union na Christian Social Union vilipata asilimia ya kura 28 kwa 5, vikifuatiwa na AfD kwa asilimia 20 kwa 5.
Aber so wie es immer ist, wir müssen auch mit dem Worst Case
Ni kama ilivyo kawaida, inabidi ukabiliane na hali mbaya kabisa. Ikiwa wale walioko huko Marekani kwa hakika sio kwamba wanataka Marekani kwanza, lakini pia Marekani peke yao, ikiwa ni kauli mbiu yao, basi itakuwa vigumu.
umgehen. Wenn diejenigen sich durchsetzen, die in Amerika wirklich nicht nur America First, sondern fast schon America Alone zu ihrem Motto machen, dann wird es schwierig.
Lakini na matumaini kwamba tutafanikiwa kuendelea na ushirikiano kati ya Amerika na nchi za Ulaya.
Aber ich bleibe dabei zu hoffen, dass es uns gelingt, das transatlantische Verhältnis aufrechtzuerhalten.
Kama nilivyosema, ni kwa ajili ya maslahi yetu pamoja.
Wie gesagt, es liegt
AfD iliongeza maradufu uungaji mkono wake kutoka uchaguzi uliopita uliohamasishwa na hofu juu ya uhamiaji na usalama baada ya mashambulizi ya mauaji ambayo wanalaumiwa waombaji wa hifadhi. Na wakati huu tunaungana na Harrison Mwilima, ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Berlin, Ujerumani. Karibu sana katika matangazo yetu.
Asante.
Ushindi wa chama cha mrengo mkali wa kulia AfD unamaanisha nini katika siasa za Ujerumani?
Hii inamaanisha kwamba Ujerumani sasa au Wajerumani wengi wameanza kufuata siasa za mrengo mkali pia, kwa sababu hiki ni chama ambacho kiliundwa mwaka 2013 na ni chama ambacho ni kipya katika siasa za Ujerumani, lakini kimejaribu kutumia changamoto zilizokuwa zinaendelea hapo Ujerumani kujipatia umaarufu. Changamoto kwa mfano za wakimbizi, changamoto za kiuchumi. Kwa hiyo kimekuwa kikijipatia umaarufu na kuweza kufikia hali hii kwamba katika uchaguzi uliopita kilikuwa na asilimia 10 tu, lakini katika uchaguzi wa mwaka huu kimeweza kupata asilimia mara mbili zaidi, kufikia asilimia 20.
Na vyama vya mrengo mkali vya kulia vimekuwa vikishinda uchaguzi barani Ulaya na hata hapa Marekani. Hii inamaanisha swala la uhamiaji linachukua nafasi ya juu zaidi katika nafasi ya siasa. Nini mtazamo wako hapa?
Ni swala zima la uhamiaji, lakini pia nadhani swala jingine kwamba watu ni kama wanaonekana wamechoka na vyama vikongwe, kwa maana ya kwamba kuna vyama ambavyo vikongwe vipo kwa muda mrefu na kumekuwa na matatizo mbalimbali katika nchi zao, lakini hivi vyama vinaonekana kama vinashindwa kutatua baadhi ya matatizo. Ndio maana tunaona baadhi ya watu barani Ulaya ya hata huko Marekani wanaanza kutaka vyama au wanasiasa ambao wanatoka kwenye mrengo tofauti wa ile mirengo ya kisiasa walioizoea.
Matokeo ya uchaguzi, Bwana Emmanuel, yanaangaliwa vipi Ujerumani ikilinganishwa na chaguzi nyingine ambazo zimepita?
Matokeo ya uchaguzi kama tulivyoongelea hapo awali yanaonyesha kwamba watu wengi wanashangaa hiki chama kina umaarufu mkubwa, lakini pia watu wengi wanaangalia kwenye upande wa kutengeneza muungano, kuunda serikali. Kama ulivyoonyesha katika matangazo yako hapo, ni kwamba hiki chama cha Conservative kilichoshinda kimepata asilimia 28 tu ya kura. Kwa hiyo ina maana kinahitaji uungwaji mkono wa vyama vingine ili kuweza kuunda serikali. Kwa hiyo watu wanavyoangalia ni kwamba wanaangalia sasa serikali ya aina gani itakayoundwa. Ni serikali ambayo itaweza kuleta vyama viwili pamoja. Hiyo inaweza kuwapa pumzi kidogo Wajerumani, kwa sababu kama tukiangalia serikali hii inayoondoka sasa ilivunjika kwa sababu ilikuwa na vyama vitatu tofauti vyenye sera tofauti tofauti. Kwa hiyo hii kuweza kupata muungano wa vyama viwili nadhani ni swala ambalo litaipelekea Ujerumani kuwa na serikali ambayo ipo stable kidogo kulinganishwa na hii inayotoka.
Lakini wananchi wa Ujerumani sasa watarajie mabadiliko gani baada ya matokeo ya uchaguzi haya?
Hilo ni swala ambalo ukiangalia uchaguzi huu wengi walikuwa wanaangalia sana sana uchumi, Walikuwa wanaangalia sana sana usalama, swala ya uhamiaji, na pia walikuwa wanaangalia sera ya mambo ya nje. Ukiangalia katika hizi wiki za hivi karibuni tumesikia matamko tofauti tofauti ya Donald Trump yakionyesha kwamba ni kama anaanza kuipa mkono Ulaya. Kwa hiyo na pia hii kuelekea swala zima la Ukraine, kwa maana ya kwamba tukiona Marekani kama inavyojitoa Ukraine, ina maana sasa Ulaya inabidi iingie. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo watu wengi hapo Ujerumani wanaangalia yataenda kufanyika vipi na katika serikali hii.
Nakushukuru sana Bwana Emmanuel Milima kutoka Berlin, Ujerumani kwa nafasi yako.
Nashukuru sana, asante.
Naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama alivyosisitiza Rais wa Marekani Donald Trump kuwa kuna haja ya kumaliza vita nchini Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kabisa kujiuzulu ili kutoa nafasi kwa upatikanaji wa amani. Tupate taarifa ya Veronica Iglesias anayosimulia hapa Hubbah Abdi.
Ni mwaka wa tatu sasa tangu Russia ilipoivamia Ukraine, huku juhudi za kumaliza vita hivyo zikiendelea. Akihutubia mkutano wa kisiasa wa Conservative siku ya Jumamosi, Rais wa Marekani Donald Trump alisisitiza kwa mara nyingine.
But it's got to end. It's a horrible, horrible thing to watch.
Lazima iishe. Ni jambo la kutisha, la kutisha kutazama.
I'm dealing with President Zelensky. I'm dealing with President Putin.
Ninashughulika na Rais Zelensky, ninashughulika na Rais Putin.
Trump pia alirejelea makubaliano katika suala ambalo lingeipatia Marekani haki ya kupata mali asili ya Ukraine kwa malipo ya msaada wa kijeshi ambao Marekani imeipa Kiev kupigana vita.
I want them to give us something
Nataka watupe kitu kwa pesa zote tulizotumia. Kwa hivyo tunaomba ardhi na mafuta, chochote tunachoweza kupata.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anapaswa kufanya kazi na utawala wa Trump kuhusiana na ushirikiano wa kiuchumi, alisema mwakilishi wa Republican Mike Lawler alipohojiwa Jumapili kwenye kipindi cha This Week katika televisheni ya ABC.
The United States has invested hundreds of billions of dollars to support Ukraine.
Marekani imewekeza mabilioni ya dola kuisaidia Ukraine, na vita hivi vitakapomalizika, Ukraine itahitajika uwekezaji mkubwa ili kuanza upya.
And when this war is finally over, Ukraine is going to need significant investment to rebuild.
Wakati wa kongamano mjini Kiev siku ya Jumapili, Rais Zelensky alionyesha nia ya kuendelea na mazungumzo na Marekani kama mshirika na akadokeza kuwa atakuwa tayari kuiacha madaraka kwa ajili ya amani.
Ili upatikanaji wa amani unahitaji kweli niache wadhifa wangu, niko tayari. Naweza kubadilisha na NATO ikiwa kuna masharti kama hayo.
Seneta wa chama cha Democratic Jack Reed alikiambia kituo cha televisheni cha ABC kwamba Marekani inapaswa kufanya kazi kwa karibu na uongozi wa Russia na Ukraine katika mashauriano ya amani, lakini anatarajia baadhi ya changamoto zitatokea.
And my sense is that the recriminations by the Russians against Ukrainians after this settlement, if it happens, will be dire indeed, that they will deliberately hunt down and destroy anyone they think was a opponent of them.
Hisia yangu ni kwamba mashaka ya Russia dhidi ya Ukraine baada ya suluhu kupatikana, ikiwa itatokea, itakuwa mbaya sana, kwamba watawindwa kwa makusudi na kuangamiza watu wanaodhani walikuwa wapinzani wao.
Wakati huo huo, nchini Russia, Rais Vladimir Putin alishiriki katika sherehe za kuadhimisha siku ya Jumapili ya Defender of the Fatherland Day. Pia alikabidhi nishani kwa wanajeshi wanaopigania nchini Ukraine na kuahidi kuendelea kuwasaidia wanajeshi wake kwa silaha na vifaa vipya na vya kisasa. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Sudan haitakubali utambulizi wowote kwa serikali nyingine, amesema waziri wa mambo ya nje Ali Youssef wa serikali iliyoshikamana na jeshi baada ya jeshi la Rapid Support Forces RSF na muungano wa makundi ya kisiasa na yenye silaha kutia saini mkataba wa kuunda utawala hasimu katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Khadija Riami anatuarifu.
Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Cairo siku ya Jumapili, waziri wa mambo ya nje ya serikali ya Sudan inayoungwa mkono na jeshi Ali Yusuf alisema haitakubali nchi nyingine yoyote kutambua kile kinachoitwa serikali sambamba.
لا، لن يحترف أحد بما يسمى بحكومة.
Hakuna atakayetambua serikali inayoitwa sambamba ya Sudan. Huu ni msimamo ulio wazi na uliothibitishwa na ilithibitishwa kwetu na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Misri, Badr Abdelatty. Hatutakubali nchi nyingine yoyote kutambua kinachoitwa serikali nyingine.
Vikosi vya RSF na washirika wake wamekubali kuunda serikali sambamba na ile iliyopo, walisema Jumapili, licha ya maonyo kwamba hatua hiyo inaweza kusambaratisha zaidi nchi hiyo iliyoharibiwa na vita.
Ikihusishwa na makubaliano ya faragha ya jijini Nairobi, pande zinazohusika katika makubaliano hayo zilisema mkataba huo unaanzisha serikali ya amani na ya umoja katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi katika nchi hiyo ya kaskazini mashariki mwa Afrika. Muungano huo utakuwa na jeshi la kitaifa, amesema Abdul Rahim Daglo, naibu kiongozi wa RSF, wakati wa mahojiano mjini Nairobi, akiongeza kuwa kikosi jumuishi kitaleta pamoja makundi mengi yenye silaha katika jeshi la umoja.
التحالف
Hakika muungano huo utakuwa na jeshi la kitaifa, kikosi jumuishi ambacho kitaleta pamoja makundi mengi yenye silaha kuwa jeshi la umoja.
RSF imeteka sehemu kubwa ya eneo la magharibi katika mkoa wa Darfur na sehemu za mkoa wa Kordofan katika vita, lakini wanasukumwa nyuma kutoka katikati mwa Sudan na jeshi la Sudan. Katika mji wa kati wa Sudan wa Wad Madani, sauti zinasikika tena zikijadiliana kuhusu mazao mapya, na jiji hilo linajaribu kufufua maisha baada ya jeshi kulikomboa kutoka kwa upinzani wake wa Rapid Support Forces RSF mwezi uliopita. Mohamed Abdel Munem ni dereva wa tuktuk, anaelezea.
Jiji liko salama sasa, kila kitu kiko sawa. Soko linaendelea vizuri kama unavyoona, na usafiri pia, lakini bado linakosa kitu kimoja: watu lazima warudi katika jimbo lao.
Tuna matumaini familia zote za Sudan zitaweza kurudi makwao. Hakuna anayepaswa kuogopa, kwani kila kitu hapa kinakwenda vizuri. Baadhi ya wachuzi wamesharejea sokoni, huku wengine bado wanasubiri.
Wad Madani, mji mkuu wa jimbo la Al Jazira, kabla ya vita ulikuwa uwanja wa vita wakati wa vikosi vya RSF viliposhambulia mji huo mnamo Disemba mwaka 2023 na kuwalazimisha maelfu kukimbia mji huo na Al Jazira. Mgogoro huo umeiharibu nchi na kusababisha mzozo wa kibinadamu na kuacha nusu ya watu kwenye lindi la njaa katika maeneo mengi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huu tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa Dr. Edgar Githua kwa njia ya Skype kuangalia juu ya suala hili. Dr. Githua, kuundwa kwa serikali ya RSF inadaiwa ni dhahiri wamekiuka makubaliano ya amani na awali. Hatua hii kwa mtizamo wako unadhani itakuwa na athari gani?
Sikusikia vizuri, sijapata hilo.
Naelezea kwamba kuundwa kwa serikali hii ya RSF unadhani itakuwa na madhara gani na matokeo gani huko Sudan?
Asante kwa swali lako. Kuundwa kwa serikali ya RSF, kitu cha kwanza kitafanya hii vita isizidi, isipungue hata kidogo, kwa maana upande wa Burhan lazima pia utakasirika, na tayari washakasirikia taifa la Kenya kwa kuwakubali kubali Dagalo na kikundi chake. Kwa hivyo kuunda hii serikali mpya haitaleta kwa maono yangu sidhani italeta manufaa yoyote, kwa sababu itazidi tu kufanya pande zote mbili zichukue kauli kali, zichukue msimamo kali, na hivi vita vitaendelea.
Serikali ya Sudan yenyewe imesema haitotambua kabisa serikali ya RSF. Unadhani nini ambacho kinaweza kutokea katika nchi hiyo ambayo ina serikali mbili tofauti ambazo zimehasimiana?
Unajua, serikali hizi mbili, serikali ya Sudan ya Burhan ikisema haitaikubali ama haitaitambua hii serikali ya Dagalo, ni kumaanisha basi vita vitaendelea, na huenda ikawa sasa hata ndio utakuta hata kama kulikuwa na dalili za usalama, watajaribu sasa kutumia nguvu kwenda kuchukua ama kukomboa zile sehemu ambazo Dagalo na jeshi lake RSF ambao wamechukua. Kumaanisha hivi vita kwa siku zijazo utaona ni kama hivi vita tena vimechacha na watu pia wakimbizi watakuwa wengi na maafa yatakuwa mengi zaidi.
Kenya kwa upande wake imesema ilikubali kuikubalia RSF kufanya mkutano wake mjini Nairobi na kuunda serikali kwa ajili ya kuleta amani na utulivu. Nini maoni yako?
Kwa hakika maoni yangu ni kuwa katika kama Kenya ni nchi ambayo inadai kuwa ni mpatanishi, nakumbuka sote ni wanachama wa IGAD. Kenya kwa maoni yangu haingeegemea upande wowote, ingekaa pale katikati ili iweze kuwapatanisha Dagalo na Burhan. Lakini vile Kenya inaonekana ni kama kuegemea upande wa Dagalo, ni kumaanisha sasa hata katika mazungumzo ama mazungumzo ya kuleta amani, Kenya itapigwa marufuku kuketi katika kile kikao, kwa maana Sudan na Burhan na kikundi chake watasema hawataki Kenya, kwa maana Kenya imeegemea upande moja. Kwa Kwa hivyo kwa maoni yangu, hili hatua la kukubali RSF wafanye mikutano yao katika taifa la Kenya imetuweka mahali pabaya, kwa maana hatuonekani tena kama sisi ni watu ambao hatuegemei upande wowote. Kwa hivyo sasa itabidi labda wapatanishi wengine waingie katika wachukulie hii nafasi ili kujaribu kuleta amani katika taifa la Sudan.
Umoja wa Mataifa imekuwa na wasiwasi kwamba kama serikali ya RSF haitatambulika basi inaweza kuleta mzozo mkubwa nchini humo. Je, unadhani UN na jumuiya nyingine zinatakiwa kufanya nini juu ya hili?
Unajua, kwa sasa ukiona sasa mkondo wa RSF unajiita ni serikali, tayari wametia mkataba sahihi, wametia sahihi mkataba wao, wamesema wao pia ni serikali nyingine na wataenda sehemu ambazo wamemiliki ndio wataenda kutawala. Tayari ni kumaanisha kuna mgawanyiko umeingia katika Sudan tayari, na tusipochunga au Umoja wa Mataifa usipochunga, utakuta kikundi cha Dagalo watarudi kule Sudan na watataka kuchukua sehemu ya Darfur na eneo ambazo wameteka nyara na waanze kutafuta kura za maoni kujiondoa na kujitenga na Sudan. Sasa hiyo ndio hatari kubwa ambao tunaelekea. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa ni waingie kasi na Jumuiya ya Afrika iingie kasi, Muungano wa Afrika waingilie kasi, waweze kuwapatanisha Dagalo na Burhan, kwa maana inaonekana IGAD haitaweza.
Nakushukuru sana Dr. Edgar Githua kwa mchango wako na nafasi yako katika kipindi cha Duniani Leo.
Asante.
Na matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarudi baada ya muda mfupi, na kuomba sana usitoke hapo ulipo.
Kuanzia Washington DC Marekani,
Nairobi Kenya,
mpaka Dar es Salaam Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti. Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Hili ni jarida la wikendi.
Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Moja kwa moja ni kupeleke katika chumba cha habari. Uba Abdi yuko tayari kwa ajili ya kutusomea mengineyo Duniani Leo. Uba.
Naam, asante sana Maria. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema leo kuwa nchi lazima zifanye kazi katika kumaliza vita vya Russia na Ukraine na kutaka kuwepo kwa amani ya kudumu katika maadhimisho ya miaka 3 ya uvamizi wa Russia huko Ukraine. Matamshi yake yamekuja kabla ya mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine baadaye hivi leo huko New York, Marekani, ikiasihi mataifa kuunga mkono azimio lake ambalo linasema lengo ni kumaliza vita dhidi ya maandishi ya Ukraine. Hoja hiyo inahusu matakwa ya Umoja wa Mataifa kuwa Russia iondoe wanajeshi wake na kuacha mapigano ambayo ilipata uungwaji mkono mkubwa katika siku zilizopita. Mgawanyiko katika Umoja wa Mataifa unaonyesha msimamo wa Ukraine unapoingia mwaka wake wa 4 na vita vya Russia, huku uungwaji mkono mashirika wake wakubwa kama Marekani ukiyumba, huku shinikizo likiongezeka kutoka Washington kwa ajili ya makubaliano ya kumaliza vita. Katika hotuba yake kwenye mkutano huo, mkuu wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema amani yoyote endelevu lazima iwe katika misingi ya haki, mahitaji na utashi wa watu wa Ukraine na uwajibikaji katika misingi ya mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Jeshi la Israel imetoa kanda za video leo Jumatatu kwa kile inachosema ni operesheni dhidi ya wanamgambo wa Palestina huko Jenin, katika eneo linalokaliwa kimabavu na Israel na Ukingo wa Magharibi. Mamlaka ya Palestina imeita hatua hiyo kuwa ni kusambaa kwa hatari sana. Hii inajiri baada ya waziri wa ulinzi wa Israel kusema wanajeshi watabaki katika sehemu za eneo hilo kwa mwaka mmoja na maelfu ya Palestina ambao wamekimbia wataruhusiwa kurudi makwao. Israel inasema msako mkali sana katika maeneo ya Palestina na inasema ina azma ya kuondoa wanamgambo huku mashambulizi yakiwa yameongezeka.
Ilianzisha mashambulizi upande wa kaskazini wa Ukingo wa Magharibi hapo Januari 21, siku mbili baada ya sitisho la sasa la mapigano huko Gaza kuanza kufanya kazi na kupanua operesheni zao katika maeneo jirani. Wapalestina wanaona uvamizi huu ni sehemu ya juhudi kuimarisha udhibiti wa Israel kwenye eneo hilo ambako Wapalestina milioni 3 wanaishi chini ya utawala wa kijeshi. Barani Afrika ni kwamba afisa wa polisi wa jeshi la Kenya ambaye alikuwa nchini Haiti kama sehemu ya tume ya ulinzi wa amani nchini humo ya Umoja wa Mataifa ameuawa wakati akiwa katika kazi kwenye taifa hilo ambalo limekumbwa na machafuko. Idara ya polisi ya Kenya imesema leo Jumatatu taifa hilo la Afrika Mashariki linaongoza tume ya Umoja wa Mataifa ambayo lengo lake ni kulisaidia taifa la polisi la Haiti kukabiliana na magenge ambayo yanadhibiti sehemu kubwa ya nchi hiyo. Mapema mwezi huu Nairobi ilipeleka kikosi kipya cha polisi nchini Haiti ili kuboresha idadi ya polisi takriban 700, ambapo vikosi kama kikosi kizima cha operesheni hiyo kinajumuisha maafisa 1000. Hata hivyo, licha ya upelekaji huo, nchi bado imegubikwa na ukosefu wa utulivu kutokana na magenge yanayofanya ghasia. Tume ya Kitaifa ya Ulinzi imesema katika mtandao wa X mapema hivi leo kwamba afisa kutoka kikosi cha jeshi amefariki kutokana na majeraha aliyowapata wakati wa operesheni za ulinzi. Idara ya polisi ya nchi hiyo imethibitisha kifo hicho na kusema mwanaume ambaye hawakumtaja jina kwa bahati mbaya amefariki kutokana na majeraha. Kwa kukamilisha ni kwamba shirika la kimataifa la madaktari wasio na mipaka wamesema kuwa wamelazimika kusitisha huduma zao ndani na kuzunguka eneo la kambi ya wasiokuwa na makazi ya Zamzam nchini Sudan, huko Darfur Kaskazini, kutokana na kusambaa kwa ghasia. Mapigano kati ya jeshi la kikosi cha Rapid Support Forces RSF yameongezeka mwezi huu katika kambi hiyo ambapo Umoja wa Mataifa unasema inawahudumia zaidi ya watu nusu milioni. Licha ya kusambaa kwa njaa na mahitaji makubwa ya kibinadamu, hatuna njia isipokuwa kuchukua uamuzi wa kusitisha shughuli zetu zote katika kambi, ikiwa ni pamoja na kufunga hospitali ya MSF, alisema afisa ambaye anatoka shirika hilo. RSF ilivamia kambi ya Zamzam Februari 11 na kuchochea mapigano ya siku mbili, huku jeshi na wapiganaji kuwalazimisha takriban familia 10,000 kukimbia, na limesema shirika la kimataifa la uhamiaji. Kituo cha MSF kinakabiliana kushughulikia kesi sugu za utapiamlo na kuwahudumia wagonjwa 139 waliojeruhiwa katika wiki tatu za kwanza za mwezi Februari, wengi wakiwa na majeraha ya risasi. Maria, ni hayo tu kutoka chumba cha habari.
Tuonane baadaye Uba.
Asante.
Naam, tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba takriban watu 7,000 wamekufa tangu Januari katika mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri Mkuu wa DRC amesema katika mkutano wa ngazi ya juu wa Baraza la Haki za Binadamu mjini Geneva leo. Wapiganaji na raia walikuwa ni miongoni mwa waliokufa na vifo 3,000 viliripotiwa Goma. Judith Suminwa Tuluka alieleza. Takriban watu 450,000 hawana makazi baada ya kambi 90 za wakimbizi kuharibiwa, aliongeza kusema. M23 ilisonga mbele kwa zaidi ya mwongo mmoja katika mzozo wa muda mrefu mashariki mwa DRC. Hata hivyo, Rwanda imekanusha shutuma kutoka Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi kwamba inawaunga mkono M23 kwa silaha na wanajeshi.
Depuis le mois de janvier 2025, le conflit
Tangu mwezi Januari mwaka 2025, mzozo umesababisha vifo 7,000 huku miili 2500 imezikwa bila kutambuliwa na zaidi ya miili 1500 bado iko kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti. Zaidi ya kesi 251 za kipindupindu zimetambuliwa na kesi mbaya za mpox ambazo hazijashughulikiwa, kukiwa na hatari ya kusambaa. Kumekuwa na uharibifu wa kambi 90 za watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi, mashambulizi katika hospitali na ghala za kuhifadhia bidhaa za kibinadamu. Hiyo ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Zaidi ya watu 450,000 hawana makazi, chakula na maji.
Wale wapenzi wa michezo, basi kila Jumatatu tunayo makala ya michezo, na leo moja kwa moja hapa studioni namleta Sunday Shomari kukupa yale yaliyojiri viwanjani. Sande, umetuandalia nini?
Asante sana Mary Mgawe. Moja kwa moja basi kwenye kona hii ya michezo yaliyojiri wiki hii ni kwamba tunaanzia huko Barcelona kwenye kona ya michezo, tuelekea kwenye kombe la Mfalme, kombe hili la Spain, ambapo timu ya Barcelona wanahitaji kujifunza kutokana na kipigo ambacho walipata kwenye La Liga kutoka kwa Atletico Madrid msimu huu, na kwa mbele ya goli zaidi ndio watakachohitaji kufanya watakapokutana tena katika nusu fainali ya kwanza ya Copa del Rey. Meneja wao Hansi Flick alisema leo Jumatatu. Atletico walipata ushindi wao wa kwanza ugenini wakiwa na Barcelona katika kipindi cha miaka 18 kwa ushindi wa bao 2-1 mwezi Desemba, licha ya wenyeji kutawala mechi hiyo ya ufunguzi na kufunga bao la kwanza. Flick anatumai kuwa na Lamine Yamal katika mchezo huo baada ya winga huyo mwenye umri wa miaka 17 kukosa mazoezi siku ya Jumatatu kutokana na majeraha aliyopata katika mchezo wa ushindi wa bao 2-0 huko Las Palmas siku ya Jumamosi. Yamal ambaye alitoa pasi ya goli aliweka picha ya mguu wake wa kushoto ukiwa na damu kwenye mtandao wake wa Instagram baada ya mechi hiyo kumalizika. Mjerumani huyo aliongeza kusema kwamba kiungo Dani Olmo anaweza kucheza dakika 90 baada ya kupona jeraha alilopata mwezi wa Januari. Tukitoka huko basi turukia hadi kwenye NBA katika ligi ya kikapu hapa Marekani. Hali imezidi kuwa tete katika timu ya Minnesota Timberwolves wakati mchezaji Jaylen Clark alipotoka kwenye mchezo wao dhidi ya Oklahoma City Thunder kwa sababu maumivu ya shingo kutokana na kuanguka vibaya uwanjani katika kota ya tatu kwenye mchezo wao siku ya Jumapili usiku. Timu hizo basi katika mchezo huo Timberwolves ilipata jumla ya ushindi wa pointi 130 kwa 23 Clark alipochomoka na mpira kujaribu kumpita Isaiah Hartenstein mwenye urefu wa futi 7, alijaribu kufunga lakini akaingia vibaya na kuangukia mgongo na kujigonga kichwa na kuumiza shingo yake. Minnesota waliongoza kwa jumla ya pointi 85 kwa 78, lakini Clark alipotolewa walijikuta wakipachikwa pointi 25 kwa 11 kwenye kota ya tatu. Kocha Chris Finch hakuwa na taarifa juu ya hali ya Clark baada ya mchezo huo. Vijana wa Wolves wanatarajia kucheza na Oklahoma City Thunder hii leo usiku. Wolves walikosa wachezaji wao wa kikosi cha kwanza kama vile Rudy Gobert, Julius Randle na mchezaji muhimu wa akiba Donte DiVincenzo. Na tukimalizia basi na mashindano ya magari, kampuni ya Aston Martin ilitoa rasmi gari la Formula 1 kwa msimu mpya wa mwaka 2025 siku ya Jumapili. Timu hiyo yenye maskani yake Silverstone, ambayo ilionyesha gari lao jipya lenye nguvu ya Mercedes AMR 25 mtandaoni kabla ya kuanza majaribio kule Bahrain siku ya Jumatano, ilimaliza nafasi ya tano kwa mwaka wa pili, kwa mara ya pili mwaka 2024, lakini matarajio yalikuwa makubwa baada ya bingwa dunia mara mbili Alonso kupanda jukwani mara sita katika mbio nane za kwanza kwa mwaka 2023, lakini Hispania huyo alishindwa kumaliza juu ya namba 5 mwaka jana, huku mwenzake Lance Stroll akipata sita bora. Msimu unaanza huko Australia ifikapo Machi 16. Kaa standby kujionea mambo hayo. Basi Mary Mgawe ndio nakamilisha na taarifa hiyo ya mashindano ya magari kama unayapenda sana.
Shukran sana. Wakati mwingine pia tutaleta taarifa za michezo kutoka kwako.
Bila shaka.
Naam, tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ulikuwa nami Mary Mgawe katika matangazo ya leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Usiku mwema kwa sasa.